Naam, tarehe 20 mwezi Juni imetengwa kuadhimisha siku ya wakimbizi kote ulimwenguni. Mwaka huu sehemu ya maadhimisho hayo ilifanyika hapa jijini Nairobi, ambapo shirika la ILO kwa ushirikiano na Refugee Youth Education Hub iliandaa maadhimisho hayo, na ni katika maadhimisho hayo ambapo nilikutana na msichana mwenye umri wa miaka 23 mwenye asili ya Kisudani. Msichana huyo kwa jina Julia Ayen, ambaye amebobea katika kazi yake ya uchoraji licha ya kasoro ya kimaumbile aliyonayo, ndiye tunamvisha taji la mwanamke bomba usiku wa leo.
Kwa majina naitwa Julie Ayen. Mimi ni Msudanese kutoka South Sudan. Yes, na kwa saizi naweza sema mimi ni Mkenya kwa sababu mimi ni mzaliwa Kenya. Wazazi wangu walikuja Kenya ile wakati wa vita. Mimi najishughulisha na kazi ya uchoraji. Yeah, hiyo ni usanii. Natumia paintings, charcoal na graphite. Ni ile tu talanta nilizaliwa nayo, na tena niko na hiyo passion ya kutaka kuchora. Kuchora nilianza kitambo sana nikiwa miaka 3. Yeah. Hiyo time nilikuwa nafanya kama fun, vile mtoto tu anapenda kufanya kitu. So hiyo time nilikuwa nachora, na sana sana nilikuwa napenda colors, so nilikuwa na paint sana sana, color pencil, painting. Lakini saizi vile nimekuwa mkubwa, nikaelewa ya kwamba kuna medium nyingi ya kutumia. Kwa hivyo kuna color pencil na kuna charcoal graphite, which is black and white. Well, kazi yangu mostly napenda kuchora vitu ziko related na nature, unaona, yeah. Na pia bado nafanya portrait za watu. Naweza chora mtu kama anataka hiyo order for birthday, graduation pictures, hizo pia nachora. Nikianza nilikuwa tu nafanya kama fun, ile yenye uko na hiyo kupenda kufanya kitu, lakini hapo katikati mtu anaona kazi yako iko poa, anataka kuinunua. So nikakuja kurealize that hii pia ni biashara. Kwa hivyo saizi nafanya kama biashara, nauza. Saizi tu nauzia kwa social media, yeah. Nazichora na post, mtu anaweza ni reach through IG na Facebook. Handle yangu ni Julie Kamisa. Yes. Okay, changamoto na kukumbana nayo katika kazi yangu ni ile yenye unachora kazi lakini ipati client wa kununua haraka. Unaona, kwa hivyo utakaa na hiyo kazi kwa nyumba for long. Na pia ukichora client kazi mtu ameoda, kama ni picha ya mtu yake ya graduation, ya birthday, akose kulipa. Sasa hiyo ni changamoto nyingine, unakaa na hiyo kazi na hautaweza kuuza. Kitu inanifanya niendelee kupenda hii kazi ni ile venye watu wana receive hii work. Kama mtu ameiona na anapenda, amependezwa, unaendelea kuwa na hiyo haja ya kuendelea kuchora. Watu wameendelea kuelewa art that hii ni kazi. Unaona, saizi art is well appreciated. Naweza sema saizi ina appreciatiwa kitu kama 60%.